Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni time nyingine nzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, na kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na mtambo wa mabao ndani ya klabu ya Young Africans kunako mashindano ya Mapinduzi Cup, ambapo klabu ya Young Africans kwa upande wao fuzu fainali na watakuwa wanacheza fainali yao kwa siku ya kesho na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba mtambo wa mabao ndani ya kikosi cha Yanga kwenye Kombe la Mapinduzi kwa msimu 2020 2021 ni kiungo wa klabu hiyo. Hapa namzungumzia kiungo mshambuliaji Haruna Niyonzima. Mechi tatu ambazo Yanga imecheza kwenye Kombe la Mapinduzi, nyota huyo ameweza kutupia jumla ya mabao mawili kambani na ameweza kufunga bao moja. Na kwenye michezo dhidi ya Jamhuri, nyota huyo aliweza kutumia dakika 90 na ubao wa matangazo uliweza kusoma goli, ubao wa matangazo uliweza kusoma 0-0, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Jamhuri pale visiwani Zanzibar. Kwenye mchezo dhidi ya Namungo, Yanga iliweza kushinda bao 1-0 na mtupiaji alikuwa ni Zawadi Mauya, mtengeneza pasi alikuwa ni Haruna Niyonzima. Kwenye mchezo huo mchezaji bora aliweza kuchaguliwa Kibwana Shomari, beki wa Yanga, na nusu fainali ya kwanza dakika 90 ziliweza kukamilika kwa ubao kusoma Yanga 1 Azam 1. Mtupiaji wa Yanga alikuwa ni TK Master, hapa namzungumzia Tuisila Kisinda, na mtengeneza pasi alikuwa ni Haruna Niyonzima, ambapo aliweza kuchomeka pasi moja ambayo iliweza kupita katikati ya mabeki wawili na kiungo TK Master Tuisila Kisinda akaweza kutembea kwa spidi yake na kuweza kufunga goli la kwanza la klabu hiyo ya Yanga, na goli la Azam FC lilikuwa kimiani na Obrey Chirwa. Kwenye mchezo huo Niyonzima aliibuka kuwa mchezaji bora, ambapo mchezo huo ulifanyika kwa siku ya jana na Yanga waliweza kufuzu kwa changamoto ya mikwaju ya penalti. Yanga ilitinga hatua ya fainali kwa ushindi wa penalti 5-4. Hivyo kwa siku ya kesho itakutana na Simba kwenye mchezo wa fainali itakayochezwa uwanja wa Amani. Niyonzima amesema kuwa furaha kubwa ni kuona timu inashinda na kufanya nzuri. Maoni yako kuhusiana na taarifa uliyotaka kusikia, cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Pia nikukumbushe tu, kama ndo mara yako ya kwanza unajoin na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.